Sasa kuna na huyu mukhanith. Kwa hiyo kuna wanaume, Mwenyezi Mungu ni mkubwa wa kuumba. Kuna wanawake wana hormones za kiume kiume, utaona ndo wale humeamea ndevu mbili mbili tatu yao kama jogoo, umefahamu ha? Mikiona mishipa mishipa yao, hata bodi lao, hata mwanamke akitembea utafikiri mtu wa boxing ule, yani kakawana kakawana, huwa hormones za kiume ni nyingi kwake. Lao akikuandika mkono huyo baba akakupa siku moja ngumi, utaisikia vizuri, manake hana lile kofi la kike, anakusukuma kono kisawasawa. Sasa kuna na mukhanith, kuna na wanaume wana hormone za kike, hupenda kutangamana tangamana na wanawake, penda stori za kike, penda na cha ajabu kwamba na wanawake wawapenda sana. Mwanamke akimpata huyu hashibi naye, utayari alale hoko. Naweza akakwambia mume wangu si umwate huyu akae ngahu nipumbaza. Ha, wewe ngwate mwanamume akupumbaze? Na munu hana hadha na neno uka. Mtume swalla sallam akamwambia la yadkhulu alaykunna, simuone tena huyu. Na alimkuta ana ila kubwa, ni ila gani? Akisifu wanawake wengine kwa kule nyumbani kwa Mtume swalla sallam. Mke wake fulani hana figa. Ona sasa tabia hiyo. Sasa Mtume swalla sallam akamwambia asiingie hapa. Sasa kuna wanawake utaona uketi nao hawa watu wakawatukua, sangine ndio ukasikia mtu pengine amekwenda kupambwa na mtu namna hiyo. Wana na uhodari hushinda wanawake, wakichora hina uchora hina uzuri zaidi kushinda wanawake, wakipamba hupamba zaidi kushinda wanawake, hata wakitia story hutia story zaidi kushinda wanawake, kwa sababu kwanza anacho kishipa cha kiume. Wajua mwanamke ha create kitu, vitu vyote anaozumbua ni mwanamume. Mwanamke kazi yake ni kukipamba tu zaidi huko, yani vitu vingi wanaovumbua ni wanaume. Hata haya mahamri, chapati, alovumbua nani? Mwanamume. Mwanamke tu ameiwa kuipamba, kaifanya ile chapati. Sasa ukaiona chapati chapati, ukishika huatana hatana. Maana kuna chapati nyingine weshika huku weshika huku, bado mpaka uzengee na kisu kwa kati. Utasikia hii chapati kama zilopikwa na wanaume. Hata hizi nguo za kike hizi wanaozizumbua ni nani? Wanawake. Henda wakazipamba sasa, wakaziongezea huku kaongezwa tena huku kukaongezwa yao huku kukatiwa tena kitambara kingine. Sasa hili fahali hili ambalo kwamba borohoa borohoa lina ume lina na uke. Sasa kwamba yeye hodari kuvumbua, ana tabia ya kike kike, hodari kufanya nini? Kupamba. Ndio sikia, ungempata fulani angetutolea ushauri zuri, hana shauri lolote zuri, usimpate. Sasa wanawake wapenda. Kwa hiyo haifai, haifai watu kama hao, haifai kuwatukulia ni watu very simple. Huyu ni mwanamume kama mwanamume, hata kama yeye hatamani, uliweza kuingia akamogesha mwanamke hata simtamani, lakini haifai, ni sharia, lazima umsite, lazima umsite.